Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja katika Pita Pita za kwangu siku hii ya leo. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na of course kuna mambo ya kustajabisha. Ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie katika eneo la Samburu. Samburu iko kule Kwale. Na kabla basi nisemezane nawe mambo ya Samburu ambayo ni ya kushangaza zaidi, nikukumbushe kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, eh? Naam. Naam. Na vile vile click notification bell iko pale chini. Eneo la Kwale, nilipofika Kwale, kuna mwanadada mmoja wa hapa anayeishi Mombasa. Hakuamini wazazi wake walipomtaka atafute mzee wa kumwoa badala ya Polo wa kijijini aliyekuwa akimchumbia. Wazazi wa msichana huyo walimwambia mjini kuna wanaume walio na pesa wanaoweza kumhakikishia maisha mazuri hata kama wana umri mkubwa kumliko. Yani in short, wazazi wanaambia msichana fanya hivi, achana huyu kijana wa kijijini hapa, huyu hana kakitu, wacha taenda mjini, kule mjini kuna wazee wana pesa. Yani in short wanaambia udada, enda utafute mubaba. Mubaba. Wazazi, unatuma mtoto wako, binti yako uliyemzaa, ili aende atafute baba mzee kwa sababu ana pesa. Yaani ni tamaa tu ya pesa. Haujali furaha ya msichana wako, haujali maisha yake itakuwaje, unajali tu pesa, kwa sababu unajua akipata mbaba mwenye anado atalipa mahari pia nono. Surely hapo ndio tumefika kama wazazi? Really? Ulimwengu huu ni mambo, tunasema ni nyakati za mwisho. Naam, unapotafakari juu ya hayo, nikavuka moja kwa moja kutoka eneo la Samburu Kwale, nikavuka mpaka eneo la Nyali. Nyali iko kule Mombasa. Nyali, kuna buda mmoja wa hapa aliwaka kwa hasira alipogundua kwamba dereva aliyependekezwa na mkewe alikuwa ex wa mwanadada huyo. Yaani mmefika mahali, huyu ni jamaa ana hela, akafika mahali akanunua gari, akanunulia mke wake gari, na baada ya kununulia gari akawa kuna madereva fulani anawajua wazuri. Mke wake akasema hapana, sikuwa nataka hao madereva, kuna dereva mwingine namjua mzuri sana. Ai, mzee akaona vile mama anatetea huyo dereva mzuri sana na hajai waendesha. Mzee akasema sawa, acha nifikirie. Akafanya uchunguzi. Kufanya uchunguzi akagundua kwamba huyo dereva ambaye mke wake anataka waalike ni ex wake. Swali ni, do you think kwamba huyu mama ana huruma tu kwa ex wake kwamba labda hajapata kazi ndio anamsaidia apate kazi, ama ako na nia nyingine? Unafikiriaje? Ukiwa wewe huyu buda, utamwajiri huyo ex wa mke wako? Ai, na huyu mama ako na guts. Haya, semi kitu, semi kitu. You know, jijazie tu, jijazie tu pale. Vile unajazia, nimeacha hivyo. Haya, nikitoka kule basi eneo la Nyali, nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la Ikutha. Ikutha iko kule Kitui. Ikutha Kitui, kuna makalameni wa hapa mtaani waliangushiana makonde, mmoja akimlaumu mwenzake kwa kutumia hirizi kuharibu uhusiano wake na mchumba wake. Yaani wanaume wazima mmefika mahali mnatandikana sokoni hadharani, tunaanza kusema huyu ametumia hirizi kuharibu uhusiano wangu na mchumba wangu. Wewe ni mistari umekosa, alafu unaanza kulaumu mwingine. Ama kama kuna issue, si mtengeneze mambo yenu, ama ni maushirikina? Anasema ni uchawi umeharibu. Wewe unafikiria ni ushirikina ama ni mistari imemkosa huyu ndugu? So umeacha mtu amekuacha ameenda kule, unaanza kuja kupigana huyu mangumi, ati ndiye amefanya mmeachana. Ukiachwa achika bana. Anyway, wafikiria pia inaweza kuwa ni hirizi? Haya, niruhusu nimalizie basi nikitoka eneo la kule Ikutha Kitui, nimalizie katika eneo la Ngata Nakuru. Ngata Nakuru, jamaa mmoja wa hapa alibaki kujuta demu aliyemnunulia gari afanye kazi ya teksi alipoichukua na kumwacha akiteseka. Yani inasemeka kidosho huyo walikuwa wanakaa na huyu jamaa wamepatana na akaona huyu jamaa akapata kazi, na wakati wa COVID-19 jamaa akapoteza kazi, na since then hajaipata kazi tena. Na dada huyu akapata promotion, pesa zikaongezeka, na akaona badala basi mzee wangu akae tu idle hivyo. Mama mwenye akili nzuri akafikiria pesa ambazo alikuwa amesave, akachukua loan kiasi, akaongezea, akachukua gari ili mme wake, maana anajua kuendesha gari, afanye kazi ya teksi.
Ili angalau apate pato la kwake wakimu familia pamoja. Lakini mme naye alipopata gari, alichokifanya ni kuanza kubeba vimada katika gari lake, kuanza kukula raha, kuponda raha na gari ambalo amenunuliwa na mke wake. Mwanadada huyu aliangalia akashindwa kuvumilia. Alienda akachukua gari lake, kaambia mwanaume, wewe hata utaki utajirike, utaki usaidiwe, kaa kaa, kamwambia kaa huko. Na hivyo ndio aliachana. Jamaa akabaki kuteseka. Wewe unasaidiwa na hata uoni kweli. Hata hapo mtu kama utamsaidiaje? Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Madomandala kwenye pita pita siku hii ya leo. Ni wapo basi umejiunga nasi, hujawahi subscribe. Chini ya video hii kuna neno tu, kuna neno pale subscribe. Click hiyo neno subscribe, just click pale kwa hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya kusign in, click notification bell. Kuna alama kengele hapo chini, just click na itakuwa vema zaidi. Na baada ya pale, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale. Mia hapa ni VMM ukipenda Victor Madomandala kwenye pita pita za kwangu, nikisema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.